Mheshimiwa Mtinga, Mheshimiwa Kanyasu. No, sorry. Kanyasu, yes.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Naona mwenzangu Mheshimiwa Aida amechangia sehemu kubwa, kwa hiyo nitachangia sehemu chache. Kwanza nimpongeze Dr. Ashatu Kijaji na maafisa wake wote kwa bajeti ambayo naamini kwa taarifa ambayo imekuwa imesheheni karibu sehemu zote muhimu ambazo tungependa tuzisikie. Na pia lakini nafikiri ni muhimu tumtaje Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amekuwa rais ambaye amekuwa na maono makubwa, ambaye anataka nchi yetu ipate maendeleo makubwa. Baada ya kusema hivyo, niseme kwamba kitu kinachotakiwa sasa ni hao wote aliowachagua waliowapa nafasi hizi wafanye kazi zao kwa ubunifu mzuri ili walete tija ile inayotakiwa. Na naamini Mheshimiwa Dr. Kijaji utafanya kazi hiyo pamoja na watumishi wako wote. Baada ya kusema hayo, nizungumzie tu sehemu mbili ambazo naona kwamba zinahitaji kuangaliwa kwa undani. Quality ya nyama zetu, ubora wa nyama yetu Tanzania bado ni hafifu sana. Unakuta unanunua nyama bucha, na ambayo ndio watu wengi tunanunua huko, kwa kweli utachukua masaa kuichemsha, ambayo naamini kwamba pia hata kwenye ulaji wake haina ubora. Ukiangalia pia utunzaji wa ngozi, sijaona hapa, labda sijaisoma vizuri, utunzaji wa ngozi bado ni hafifu sana, kiasi kwamba katika ngozi hii tungeweza kupata fedha za kigeni nyingi ambazo ingeweza kutusaidia kwenye viwanda vyetu. Ningependa kusema kwamba naamini tuna maafisa wa mifugo wengi, lakini nafikiri elimu yao ile ya shule haijawapa exposure nzuri ya kujua jinsi ya kutumikia wananchi na kuhakikisha kwamba tunakuwa na nyama bora na ngozi bora na products zote nzuri za wanyama. Ningeshauri basi kwa wenzetu kama Botswana ambao unakuta kwamba wana ng'ombe 2,500,000 tu au mpaka na 800,000, lakini nyama yao inasifiwa kwa ubora na ladha nzuri, na ndio maana wana export kupeleka huko Europe, EU na South Africa. Kwa hiyo ukiangalia sisi kwa ng'ombe wetu tulionao, lakini utaona ng'ombe wengi wamechoka sana, wamekondeana sana, kiasi kwamba tukibosti kwamba tuna ng'ombe wengi, kwa kweli tunajidanganya, maana quality yake ni very very poor. Lakini lingine niseme kwamba wanyama wengi wanaachwa wanazagaa mijini. Hata hapa ukipita tu hapo Kisasa kwetu hapo tunapoishi, ng'ombe wanapita kwenye mastriti. Sasa unaona sasa wizara yetu yote hii kweli yeye hawaoni, wao hawaoni kwamba hawa ng'ombe wanakuwa ni ghasia kwa wananchi. Alafu kama tuna bosti kwamba ni nchi yetu ina uchumi wa kati ingawa ni wa chini, lakini hatuendeani na hali hiyo. Inatakiwa tuone kwamba hivi hata miji yetu tunaiwekaje? Kwa nini walau ruhusu ng'ombe wao wanazagaa kila mahali? Kwa nini hatukontroli kwamba mfugaji yoyote aweze kutunza ng'ombe wake kwa kiasi anachoweza, wasionekani wakikata mitaa? Tunapishana ng'ombe, utafikiri tuko huko vijijini. Naomba hili liangaliwe sana. Pia nasema exposure za wafanyakazi wetu ni muhimu sana. Afadhali tuwe na wafanyakazi wachache lakini wenye ubora, wenye kujua sijui nisemeje, quality ni more important kuliko quantity. Yaani sisi kusifiwa kwetu kuwe kwa ubora wa vitu kuliko kwa wingi wa wanyama hawa. Na lingine niseme tu kwamba hakika wizara mnajitahidi sana, mnajitahidi sana. Ukiangalia wingi wa hii sekta ilivyopana, basi kwa ajili hiyo nifikiri bajeti yake isiwe mbali sana na bajeti ya kilimo, maana hasa tunataka lishe bora na lishe bora inatoka kwenye mifugo. Kwa nini tuwe na starch nyingi, tule vitambi vitoke huko mbele ya matumbo yetu, alafu quality ya nyama ni ndogo? Hii kwa vile nyama ni haipatikani kama hata kwa wingi, quality mbaya, Alafu pia wananchi wengi hawawezi kuwa na access. Kwa hiyo ningeomba sana, sekta hii ni muhimu na inaweza kutuletea uchumi mkubwa. Ukiangalia sekta ya kilimo, ya ufugaji na madini ni sekta ambazo zingeweza kutupaisha sana. Kwa hiyo isiwe mbali bajeti yake na sekta ya kilimo.
Asante Mheshimiwa Kaboyoka.
Asante sana mheshimiwa.